Kwanza ni wakanye waheshimiwa watatu pamoja na mrembo mwingine ambaye analandalanda hapa Nairobi. Mtu wa kwanza ni Mheshimiwa Profesa Murkomen. Tafadhali kuwa na adabu. Tafadhali kuwa na adabu. Tunajua kwamba wewe ni profesa tu majina, na wewe tunakufananisha wewe na maji marefu ni one and the same. But rekebisha tabia, kwa sababu tabia yako bana haifai. Uangalie mheshimiwa ambaye alichaguliwa the other day hapa, ambaye anaitwa wa Muthende. Muthende kwa Kiembu ama Kimbere ni ugonjwa. Na kwa kweli wewe ni mgonjwa. Kweli wewe ni mgonjwa kabisa, kwa sababu tabia yako na hiyo ugonjwa na jina inafanana. Ya tatu ni mtu ambaye anaitwa Kuria. Tunajua kwamba yuko na mental problem. Ana vacuum between the ears. Kwa nini nasema hivi? Imagine wazee wakubwa kama hao ambao ukiangalia nadhania ni watu, kumbe ni ibilisi, watu wasiojua halali wala haramu. Watu ambao wanasimama kusema kwamba ati msichana ameuawa kwa sababu ya kuweka tattoo ya Ruto kwa mwili wake. Watu wa Central Province, Mount Kenya, Saul hawako hiyo kiwango, wako mbele sana. Wakati DCI wa Kenya walienda kumulika nini ambaye amemuua msichana, ameua na mambo ya mapenzi. Yeye mwenyewe amekuwa mkarimu kwa wanaume mpaka bwana yake amesikia vibaya akamuondoa. Na baada ya kumuondoa, sasa hii kuna bwana ambaye anaitwa Josia Jeru ambaye amewekwa ndani ya suspect. Why? Kwa sababu ile mambo ambayo ilifanyika ni mambo ya mapenzi baina ya mtu na bibi yake, alafu anabandika kwamba wanaenda mpaka mochari kwa kumpiga picha, huyu ameuawa kwa sababu ya kuweka tattoo ya Ruto kwa mwili. Hata weka ya shetani, kwa tuna shida gani na wewe? Hakuna mtu aidha wewe kama uko na mental problem, ukiwa kama anaweza sema kwamba Ruto anaweza Ruto. Hakuna mtu anaweza sema Kenya, aidha yule ambaye yuko na akili punguani anaweza sema kwamba Ruto two term. Kama one term imemlemea, na hata yeye mwenyewe anajua imemlemea. Hata sasa hivi ukimuuliza yeye mwenyewe, muulize Bwana Ruto, nimesikia watu jibaziwa anakupenda, atakwambia hapana. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua kabisa watu hampendi. Aidha huo kama una akili punguani, na mtu yeyote ambaye atakayemuona anaongea mambo ya two term atakuwa aidha mambo mangapi? Matatu. Ya kwanza ewe na mental problem, ya tatu, ya pili yeye mwenyewe ni abnormal, ni chizi. Ya tatu eko na vacuum, eko na mwanya katikati ya masikio yake. Lakini hao watu wengine wako sawa, hakuna mtu anaweza sikia akisema. Na ukitaka vizuri, wote anasema ni two term, muangalie kuanzia chini mpaka juu, utamuelewa tu huyu si kupenda kwake na wanyamaze. Kwa hivyo hao tuna shida nao kabisa. Bwana Mheshimiwa Murkomen, baada ya kung'ang'ana na ukweli wa mambo, kazi yako ni kutuma mambo ambayo haifai. Kama juzi ulikuwa umetumana bwana OCS wa Central Province ya siku kwa sababu ya kuachilia vijana, na ni haki yake, akiangalia vijana kwamba hao wameshikwa na sababu ambayo haieleweki, ana haki ya kuwatoa. Sasa hapo shida ilikuwa wapi? Umempatia kazi na hutaki afanye kazi. Unawezaje kuwa kama nimekuajiri na nimekushika mkono utafanya kazi namna gani? Hiyo ni tunasema hivi, profesa, hata kama hujasoma tafadhali kuwa na akili ya kuzaliwa. Utumie mambo zingine urekebishe. Wewe Ruto, wewe Kuria, tunaelewa wewe ni abnormal na kila mtu wote anajua ni abnormal. That's why watu wa Gatundu hawakupendi na hawatakuja kupenda kwa sababu unaongea hii kesi, unaongea hii kesi, wengine unaongea hii, watu wakaelewa wewe ni wazimu. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye ana shida na wewe, na hata ukipita, hata ukipayuka nini, hakuna mtu ukusikiliza. Huwa watu wanakuchekelea. Wa Muthende, wewe uko na mental, wana problem kwa sababu hata hiyo jina Muthende ni ugonjwa. Na ukitaka vizuri nenda uulize watu wa mbele watakwambia vizuri. Hapo nimehama. Bwana Ruto, umesema kwamba ati mafuta iteremshwe tarehe 14 mwezi ujayo. Hiyo sio story mpya. Jamaa anaitwa John Mbadi alikuwa amekuja na hii.
Akisema kwamba hii mafuta tutaongelea mambo ya next month. Na atuambie ni global problem. Kwani hiyo global problem inakuanga shida tu problem in this country? Hakuna manchi ingine. Hakuna global problem Tanzania, hakuna global problem Uganda, hakuna global problem Ethiopia, na hao wote tunanunua mafuta Saudia. Hiyo global problem inakuanga tu Kenya peke yake. Kwani hiyo global problem inakuanga namna gani? Tafadhali tumechoka na wewe. Anataka kuambia sio kwamba sisi ndio tumekataa. Tulipewa wewe kama punishment na Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu saa hii tunasema Bwana Mungu wa majeshi, kwa kweli tumechoka kwa mateso ya Ruto. Kama tulikukosea ndio tupatie mfalme mbaya namna hii, tafadhali tuomba msamaha, utusamehe na utuondolee mfalme kama vile uliondolea wana wa Israeli na huko Israeli wakati walikuwa wananyanyaswa na bwana ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Nadhania hiyo spirit ya Sauli ndio ilikuja na Samueli. Ndio sasa hii unaona tunyanyaswa namna hii. Tafadhali tulikosea kwake Mungu, akatupatia mfalme, akatupatia punishment. Na ametunyanyasa mpaka kila mtu ana complain kwa barabara. Every kilia anatuambia mafuta ni global problem. Tanzania wanateremsha bei, Uganda bei yao ni chini, na Ethiopia bei yao ni chini. Kwani hiyo global ina target Kenya peke yake? Hiyo global ya aina gani ambayo ina target Kenya peke yake? Tu watu wa matatu mmesema maana mwakula pesa hapo mkisema kwamba tunaenda Singapore next week. Next week be prepared. Hiyo tungali tunapatana naye hapa barabarani. Kwa sababu mimi nimekuwa na ujinga, ndawa ya mjinga ni ujinga. Na kwa sababu mlikuwa mnasema kwamba ati mnaenda Singapore na Ruto, mtaenda bila kuwa State House. Kama hapo ndio Singapore. Singapore ni kula pesa ya watu. Huyu Ruto amekataliwa na katiba ya Kenya. Angalia article 10, uangalie sub article A na B, uone vile ambayo story inaongelelewa. Uone kama mtu ambaye hana utu, mtu ambaye hana huruma, mtu ambaye si patriot, mtu ambaye haangalii human rights, huyu ndio amekataliwa na katiba ya Kenya article 10. Nenda uangalie. Ya pili, amekataliwa na Biblia Takatifu, kitabu ya Methali kuanzia mstari wa Methali ya 6 kuanzia mstari wa 16 mpaka 19. Anasema mimi Bwana Mungu wa majeshi sipendi mtu ambaye ako na damu kwa mikono, mtu anyanyasaa watu, mtu aibia watu, mtu aongea uongo. Bwana Mungu wa majeshi hamtaki. Na Ruto unafanyanga hiyo. Korani imekukataa. Hebu niambie ni nini ambaye anakuamini? Niambie hata hao Wakalenjin wenzako kama hao wenyewe wa complain na waona hapo wakiomba na kuomba chakula. Wanaomba chakula wakiwa sawa. Kama usaidie hao wenu, hao wetu ndio utasaidia. Bwana tuondokee tafadhali. Kama watu wamesema hataki story yako, waondokee, kwa sababu kitu ya kwanza hautaki kusaidia watu na mambo yako ni hadithi ya Kakazungula. Muongo ule ambaye Korani imekataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba heri kafiri kuliko mnafiki. Mnafiki anakuwa na litatu, na kama hizo hazina hauna, naomba hata serikali ya Kenya ni dhulumu. Ya kwanza mdomo wake uongea uongo. Kama Ruto haongei uongo mniambie. Anasema ya pili akifanya ahadi atimize. Niambie ni ahadi gani ambayo ametimiza. Ya tatu yeye akichukua vitu za watu alipi. Niambie tangu tuweze kulipa deni, tumelipa mpaka ngapi, kabakia ngapi? Anatuambianga tumelipa, tulikuwa nalipa deni. Ulikuwa unalipa deni ngapi? Tumelipa ngapi mpaka hapa? Mpaka sasa tumelipa ngapi? Ni kabakia ngapi? Kwa hivyo ndio nasema tafadhali wa Kenya tuungane pamoja, tuhakikishe kwamba hao mashetani ambao wameingia katika nyumba yetu ya Kenya wao tumewatoa, na mjitayarishe, especially you young men. This is your time now. Muungane to make sure kwamba tume make sure tumebadilisha tukaleta ile inaitwa economic revolution. Mimi ni Gen X na wakati wetu tuli make sure kwamba tumeleta katiba na tukaleta kitu inaitwa multiparty. Na nyinyi ni wakati wenu make sure kwamba mmeleta economic revolution. Na kuleta economic revolution ni ku make sure kwamba mmetoa watu kama kina Ruto, wale ambao hawaelewi wanafanya nini, watu ambao kazi yao ni ahadi, wanasahau kwamba hiyo ni vitu ambavyo zimepitwa na wakati, stori ya kudanganyana, na alafu wanaenda wanatafuta watu wale ambao wajielewi.
Wale ambao usimama na mtu anakuambia two term, na ukimuuliza hiyo two term maana yake nini, ajui. Katiba ya Kenya inasema tunachagua mtu one term, one term na 5 years. Sasa hii ya two term unatoa katiba gani? Jamani, tuamkeni na make sure kwamba kila umeelezea jirani yako, umeelezea watoto wako, umeelezea wowote ambao anakayepata kwamba wimbo ni one term, Ruto aende nyumbani ndio tupumue na tukae kama watu. Mungu abariki na Mungu abariki Kenya.